Kuna mbinu nyingi na mbinu inategemeana na biashara husika, na biashara husika inategemeana na malengo ya muhusika mwenyewe anataka kufika wapi, kwa sababu unaweza ukasema unataka kuifikisha katika international market, lakini unakuta biashara yako kufikisha kwenye international market ni ngumu. Inahitaji more capital, inahitaji more creativity, inahitaji a very very good team na vitu so on and so forth. Kwa hiyo biashara ni wewe. Wewe ndo unatoa ideas ambazo hizo ideas zinagusa jamii husika. Jamii husika utapoweza kuigusa, wao ndo wataitangaza ile biashara yako kutoka nje ya boda. Huwezi ukaanzisha kitu chako Tanzania sasa hivi bila kabla kuuzia Tanzania ukaanza kwenda kuuzia Kenya au ukaenda kuuzia Uganda, kwa sababu unaambia mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo nyumbani kwanza wa prove them wrong and then uweze kwenda nje ya boda, kwa sababu mwisho yoyote kwenye biashara yoyote lazima uwe na reference. Nani aliwahi kutumia product zako, alisemaje kuhusu product zako, zinaitwa customer feedback, lazima ziwepo. Na vile vile lazima upitie challenges nyingi ambazo zitakutengeneza kuweza kufikia kiwango cha kimataifa, kwa sababu hata mimi nilipoanza nilianza kama inavyotakiwa kuanza, lakini nikaanza na wateja ambao wengi waliweza kunipa challenge nyingi sana na kubwa sana, ambazo zile challenge ndio zilizonifanya mimi nikaanza kuimprove kazi yangu. Umenielewa? Kwa hiyo kufika international market first, usitizame international market first. Tizama bidhaa yako unayotaka kuitengeneza. Je, baada ya muda gani naweza kufikia kwenye nini? Kwenye international market. Je, business plan yako inasema vipi? Market price yako unataka kupenetrate nayo ni ipi? Population gani ambayo unaitarget? Na katika hiyo population unaitarget, by how far au muda gani hiyo product yako itakuwa imeweza kufika kwa watu na kuleta turnover nzuri, ambapo hiyo turnover ita generate capital, ambayo hiyo capital unaweza kuanza kuexpand nje ya border. Kwa hiyo it's a long process, lazima una business plan ambayo inajulikana, ambayo inaenda na figures na statistics, ambayo ina predict future ya biashara ambayo unakuja kuifanya. Kwa hiyo cha kwanza na cha msingi, jitambue kwanza nini unachotaka kukifanya, jitambue how unique your product inaweza kaingia kwenye market na watu wakaikubali. Cha tatu, ujue price ambayo utakaiweka katika hiyo product yako, quality utakayoweka kwenye product yako, watu gani unataka kwa ajili ya product yako, na nchi gani ambayo product yako ina demand kubwa ya wewe kuipeleka. Then from there unaweza ukafikia malengo yako.